Natumai umzima popote ulipo, karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye mvua katika maeneo kadhaa magharibi mwa nchi na pia katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi. Hapa Nairobi pia kutakuwa na mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za kati. Tuangazie hali itakapokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba kutakuwa na mvua vile vile katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, hususan kaunti za Mandera na Garissa. Ukanda wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua, lakini sehemu za Voi, Machakos, Makindu, Kitui hadi sehemu za Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu na pia mvua katika maeneo machache. Vile vile katika sehemu za Kisii tutarajie mvua nyakati za asubuhi. Mchana utakuwa wenye vipindi vya jua, lakini katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi hususan sehemu za Turkana na Samburu. Kaskazini mashariki mwa nchi, japo tunaona kwamba kutakuwa na vipindi vya jua kaunti ya Mandera, tutarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache itakaandamana na ngurumo za radi. Tukianzia hapa sehemu za Nairobi maeneo ya kati, tukishuka hadi katika sehemu za Machakos, Makindu, Kitui hadi Voi, tutarajie mvua katika maeneo haya nyakati za mchana sawia na sehemu za Mombasa na Malindi. Tuangazie viwango vya joto ambavyo vitafikia 37 katika maeneo ya Mandera, 35 katika sehemu za Mandera na vile vile katika sehemu za Garissa na Lodwar. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27. Na basi kwa hayo machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Palipo na majaliwa tukutane tena hapo kesho. Kwa heri.